Mtazamaji wa Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino, nipo na Master Tindwa. Huu ni wakati wa usajili ambako wachezaji mbalimbali wanahama katika timu zao ikiwa ni mikataba imeisha ama na wengine wanauzwa. Lakini kubwa zaidi nataka tuitazame Young Africans ambako mpaka hivi sasa kuna kitendawili cha wachezaji watatu ambao hawajatolewa taarifa rasmi, ikiwa huku nje zimebaki kuwa tu tetesi. Wa kwanza ni Fiston Mayele ambaye anatajwa kuuzwa huko katika klabu ya Pyramids, lakini pia mwingine ni Juma Shabani ambaye anatajwa kurejea TP Mazembe, huku pia Yannick Bangala ambaye yeye anatajwa kwenda Singida Big Stars, lakini Young Africans mpaka hivi sasa hawajatoa taarifa rasmi juu ya wachezaji hawa. Lakini kubwa zaidi ni Fiston Mayele anaondoka Yanga, nani ambaye atakuwa mbadala wake? Master, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yapo vizuri kabisa.
Sawa, ni jambo zuri, lakini tutazame hawa wachezaji ambao wanatajwa zaidi kuondoka Young Africans. Tukianza kumtazama Mayele, pengo la Mayele, Yanga wanakwenda kuathirika vipi kwa kumkosa Mayele msimu wa 2023 2024?
Ya, Yanga wanakwenda kuathirika kwa sababu Mayele ukiangalia katika misimu hii miwili ambao amecheza Young Africa, msimu wa kwanza katika ligi kuu tu kafunga goli 16, msimu wa pili katika ligi kuu goli 17. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kuzikosa huduma ya goli 16, goli 17 kwa mshambuliaji wa namna hiyo. Lakini katika mpira ni mambo ya kawaida. Pengo la mchezaji yoyote halizibi na mchezaji yoyote, ila nafasi yake Young Africa wanaweza wakatafuta mbadala ama waliopo wanaweza wakakava na timu ikapata matokeo the way ilivyopata misimu hii miwili. Kwa mfano katikati ya msimu uliopita Young Africa walimsajili Kennedy Musonda kutoka Dynamo kule Zambia. Ujio wa Musonda naweza nikasema kwa sasa anaweza akakava pengo la Fiston Mayele. Lakini watu wengi wanaangalia aina ya uchezaji wa Mayele na wachezaji wa Musonda. Huwezi kufanisha uchezaji, lakini nafasi yake anaweza akakava vizuri. Ukiangalia katika michezo miwili ya mwisho ya Young Africa, mchezo wa finali ya FA Musonda ndo aliamua ile game. Ukiangalia mchezo huu wa wiki wa Mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, Mayele ndo I mean Musonda ndo kafunga goli kaamua ile game. Lakini Musonda katika msimu wa ligi uliopita amefunga magoli kimataifa. Ukiangalia mechi dhidi ya US Monastir Dar es Salaam kafunga, mechi dhidi ya TP Mazembe, mechi dhidi ya Marumo Gallants kafunga pia kaasisti, na alikuwa na kitu watu walikuwa wanakiona, kwa sababu Young Africa msimu uliopita ilimlazimu Musonda acheze pembeni zaidi kwa sababu pale katikati kulikuwa na Mayele. Lakini ukiangalia kule alikotoka alifunga katikati ya msimu magoli 16, alikuwa anaongoza, alikuwa mfungaji ambaye anaongoza namba 1 wakati anacheza ligi ya Zambia, lakini katikati ya msimu ndo akamnunua Yanga. Kwa hiyo huyu ni aina ya mshambuliaji ambaye Yanga ni wakati wa kujivunia na kumpa nafasi zaidi. Lakini pia kama unakumbuka katikati ya msimu wa uliopita aliondoka mchezaji Faisal Salum Abdallah Fei Toto ambaye alikuwa kipenzi cha wana Yanga na alikuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Young Africa. Lakini kuondoka kwake ukiangalia kuna vitu vingi walivikosa vya Faisal, lakini huduma ya Faisal ndani ya uwanja iliwepo kwa sababu Yanga tangia aondoke Faisal hawakutetereka, waliweza kutetea makombe yote matatu. Nazungumzia ukianza na kombe la ligi kuu pamoja na FA pamoja na ngao ya yes, FA pamoja na ligi kuu, lakini pia wakaenda mbali zaidi kwa kwenda kufika finali ya CAF Confederation without Faisal. Kwa hiyo kaondoka mchezaji muhimu, nafasi yake hakuna aliyeziba pengo lake, lakini nafasi waliikava na wakapata matokeo. Kwa hiyo hata kuondoka Mayele anaweza kaondoka, aidha wanaweza kumsajili mchezaji asiwe kama Mayele lakini akafunga, lakini hata waliopo wanaweza wakawashift kutokana na mwalimu alikuwa anatumia Mayele, wakamintroduce mtu mwingine ambaye pengine ndio itakuwa tegemeo kwa Young Africa na Young Africa akasogea.
Tofauti ya Mayele na Kennedy Musonda, hawa ni washambuliaji wa aina gani na wanatofautiana kwenye engo zipi?
Tofauti ni Mayele ni ball player. Anakupa vitu vingi sana. Kwanza ana uwezo wa kumiliki mpira. La pili ana jicho. Alafu la tatu ni scorer, ni mfungaji, yani akipata nafasi anafunga. Musonda ni powerful, yani ana nguvu, ana mbio, Lakini pia anafunga, lakini uweze kufanisha na Mayele kwa sababu Mayele kuna kitu fulani kimeongezeka katika kuchezea mpira. Mayele wakati mwingine anaikti kama kiungo, anashuka chini, anashuka pembeni, anakaa na mpira muda mrefu, anaweza kukimbia na kwa umbali mrefu na mpira, akamiliki mpira, akafanya maamuzi. Kwa Musonda kwanza akiwa karibu ni shuta mzuri, lakini pia ana yes control anazo, lakini huwezi kumfanisha na Mayele. Lakini wote kila mtu katika mpira ana staili yake ya ubora ya ufungaji. Kwa hiyo ndio maana nimesema hapo awali haiwezekani wakambadilisha mchezaji yote akapatikana akawa kama Mayele. Mayele ni mtu mwingine na huyu atakayekuja ni mtu mwingine. Kwa hiyo Musonda kwangu mimi kwa Young Africa katika ushambuliaji wanamkosa tu Mayele, lakini ile huduma ya kufunga Young Africa siogopi kwa sababu tayari pale kuna Musonda.
Musonda ni mzuri zaidi kwenye kutengeneza nafasi za wenzie kufunga. Pengine unadhani ili wanayanga wasimisi zaidi Mayele, kitu gani ambacho kinatakiwa kubadilika? Mchezaji mwenyewe kubadilika ama staili ya kucheza Young Africans ibadilike kuweze kumsupport Musonda?
Wakati mwingine ni mbinu za mwalimu. Kama una Musonda una Mayele, kwa hiyo lazima hawa watu wacheze kwa pamoja. Watachezaje? Unabidi mmoja acheze kama mtengenezaji, yule mwingine mmaliziaji, lakini mwingine akipata nafasi pia anamalizia. Mayele sasa hayupo pengine, na kama nilivyokuambia hapo awali, wakati yupo Zambia alifunga magoli 16 katika nusu msimu. Yeye ndo alikuwa mshambuliaji namba 1. Kwa Young Africa alivyokuja wakamweka mshambuliaji namba 2, namba 1 akiwa Mayele. Mayele hayupo, means wanaweza kumweka namba 1 na akatoa matunda vile vile, kwa sababu wakati mwingine unakuwa mshambuliaji namba 2 kwa sababu nafasi ya ile ya nini tayari alikuta Mayele yupo katika ufalme wake. Lakini kama wangekuja katika season moja Mayele na Musonda na kila mmoja apambanie namba, tungekuwa na majibu mengine tofauti zaidi. Lakini kwa sasa Mayele kwa kuwa I mean, Mayele hayupo na Musonda yupo, yeye anaweza akawa mshambuliaji namba 1 na huyu mwingine atakayekuja ama mwingine atakayeintroduce akawa mshambuliaji namba 2. Ukimweka mshambuliaji namba 1 na Musonda atacheza tofauti na msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita alicheza kama mshambuliaji namba 2, na mshambuliaji namba 2 unampa option ya pili, option ya kwanza ikienda kwa mshambuliaji namba 1. Kwa hiyo utofauti wao ni huo, lakini ninachoona level ya Musonda kama atapata nafasi ya kuaminiwa the way alivyoaminiwa Mayele, anaweza akawapa majibu mazuri kabisa.
Emmanuel Mahop huyu ni Mkamerun, anahusishwa kuja kuchukua nafasi ya Mayele. Pengine umemfuatilia, na kama umemfuatilia kuna kitu chochote ambacho umekiona kwa Mahop ambacho anaweza kuja kuwasaidia wanajangwani?
Ana nguvu, anafunga sana magoli ya vichwa. Lakini sasa ujue kuna mambo mawili. Kuna kumsajili mchezaji mzuri na mchezaji mzuri akaja kuperform vizuri. Ni vitu viwili tofauti. Kuna wachezaji hapa ambao na walikosajiliwa walikuwa wazuri sana na walifunga magoli 15 plus. Kwa mfano kama unamkumbuka Sapong. Sapong alikuwa anacheza ligi ya Rwanda. Alikuwa mfungaji bora Rwanda na alikuwa ana sifa nyingi sana pale akiwa Rwanda. Wakamsajili Young Africa. Alimaliza msimu alikuwa goli 4 goli 5 na kile ambacho walitarajia hakikuwepo licha ya ubora ambao waliupata walimsajili kule kutoka Rwanda. Hilo la kwanza. Lakini lingine, hata washambuliaji wengi wanaokuja hapa wanakuwa na ubora fulani hivi ambao tunaambiwa mshambuliaji machi aje aperform, afu then ndio tutajua nini atakuja analeta. Kwa mfano wakati anakuja Mayele hakuna mtu ambaye alikuwa anazungumza Mayele, hata sisi wachambuzi na watu wengine, hata vyombo vya habari kumpa coverage kubwa. Na wakati ule walimpa nafasi ni Makambo. Makambo kwa sababu ndo alirejea. Yes, Makambo walimpa nafasi kwa sababu alikuja Tanzania na alifanya mambo makubwa, kwa hiyo wakajua yale aliyofanya mara ya kwanza atakuja kufanya tena. Lakini baada ya michezo kadhaa tu tayari tukaona Mayele ameintroduce kitu tofauti na Makambo, na kweli Mayele alienda na Makambo akasita. Kwa hiyo huyu Mkameruni kama Yanga watamsajili, okay, well and good, aje tuone atafanya nini, baadaye tutazungumza. Lakini kwa sasa aliyofanya Kameruni anaweza akayafanya hapa, lakini akafanya hapa zaidi ya pale, ama asifanye vile. Kwa hiyo kwa kuondoka Mayele kuja Mkameruni bado sijaona, lakini nazungumzia zaidi Musonda kwa sababu nishaona na yupo hapa Tanzania.
Tukimalizia, kwa ulichokiona katika mechi ya juzi, unaweza ukapata picha ya namna ambavyo tutaishuhudia Young Africans ya msimu wa 23-24?
Yes, Yanga ni ile ile. Touch za Yanga ni zile zile, flowing ya Yanga ni ile ile. Kilichobadilika pale ni benchi la ufundi tu na namba zimebadilika kutoka 22 23 23 24. Nazungumzia msimu. Lakini niliangalia Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, kwanza nilikuwa naangalia benchi zima la ufundi ambalo ni jipya litakuwaje. Nimeangalia flowing ya Yanga ipo pale pale. Tempo ya Yanga ni ile ile. Na nimeona kuna baadhi ya wachezaji wameongeza bidii zaidi. Kwa mfano ukimwangalia Zawadi Mauya, ukimwangalia Ngushi, ni wachezaji ambao wameongeza kitu, wamebadilika tofauti na msimu uliopita. Pengine huyu ni mwalimu mpya, kila mchezaji anajaribu kujibidiisha, kuonyesha bidii zake Ili aingie katika kikosi cha mwalimu. Lakini flowing ya Yanga ukiangalia Yanga ya Nabi na Yanga hii tena pamoja wamekaa muda mfupi, nimeona mwalimu filosofia zake ni sasa za Nabi kwamba kumiliki zaidi mpira, tumcontain mpinzani, tukishapata nafasi ndio tuscore. Hakuna tofauti wowote kati ya Yanga iliyopita na Yanga hii. Lakini na mimi ninachoona kwamba Yanga hii mimi ninachoona itakuwa na kitu kikubwa sana kuliko Yanga iliyopita, sababu kuna maingizo mapya haya nimeanza kuiona yatakuwa yanaleta production. Kwa mfano Yanga Africa msimu uliopita mimi binafsi nilikuwa naona wanayumba katika nafasi za mawinga, Moloko pamoja na TK Master, nazungumzia Kisinda. Final product yao haikuwa bora, lakini pia kulikuwa na Morrison ambaye alikuwa in and out, mechi moja alicheza vizuri, nyingine alicheza vizuri, hakuwa na consistency licha ya ubora aliokuwa nao. Lakini kwa kuangalia mchezo huu nimeona kuna winga ule Maxi Nzengeli, nimeona ana kitu kwa sababu licha ya kuwa winga lakini siku ile alicheza sana katikati na maeneo yote. Alafu nimeona katika final touch ipo vizuri. Mshambuliaji mwingine, winga mwingine ambao huyo Makudubele, ni mshambuliaji mzuri pamoja ni mshambuliaji kama aina ya Morrison, ni mshambuliaji wa jukwaa, lakini nimeona wakati mwingine ana produce kitu na final product yake naye pia ni superb. Kwa hiyo hakika Yanga wakiwa wazuri katika flanks, na nimeona fullback wa kulia pia wa Young Africa yule yao ataongeza kitu kwa sababu na speed na bado ipo kijana. Kwa hiyo Young Africa naiona itakuwa itashambulia zaidi kuliko msimu uliopita, sababu kuna watu wameongeza kitu katika upande wa flanks.
Nikushukuru sana.
Karibu tena.
Asante bwana. Mtazamaji, huyo ni Master Tindwa, yeye akitoa maoni yake juu ya Young Africans kuondoka kwa wachezaji hao watatu ambao bado hatujapewa taarifa rasmi na Young Africans, nikimzungumzia Fiston Mayele, lakini pia nikimzungumzia Yannick Bangala pamoja na Juma Shabani. Yeye anasema kwamba Musonda anaweza tu kuvaa viatu vya Mayele ingawa ni wachezaji wawili tofauti, na wana Yanga wasimisi Mayele. Jina langu ni Teddy Tino, kama kawaida nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kuifuatilia Kishamba TV.